Ndoa ya wawili, msanii wa maigizo na seneta, ilitikisha mitandao ya kijamii huko Nigeria na hata hapa Afrika Mashariki. Huyu ni msanii wa filamu wa Nollywood Regina Daniels na mume wake Ned Nwoko, seneta wa eneo la Kaskazini Delta. Wawili hao wamezungumziwa sana katika mitandao mwishoni mwa juma, hasa baada ya video ambayo imesambaa mitandaoni ikimuonyesha Regina akiomba msaada huku akisema kuwa kuna unyanyasaji katika ndoa yake na Ned Nwoko. Katika video hii Regina anasema, katika nyumba ya Ned Nwoko mimi si kitu, lakini katika nyumba yangu mwenyewe mimi ni malkia. Kwa upande wake, Ned Nwoko amekanusha madai ya yeye kumnyanyasa mke wake na badala yake ametangaza kuwa matatizo ya ndoa yao yanatokana na kile anachoona ni kuwa mke wake anasumbuliwa na matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Nwoko amesema Regina amekuwa na mabadiliko ya tabia, kufanya vurugu, kuwanyanyasa wafanyikazi ndani ya nyumba na mengine mengi. Pia Nwoko amesema kuwa amemwekea mkewe sharti la kwenda sober house kule Nigeria, Asokoro Abuja, au nje ya nchi ili awe mahali ambayo hapati ufikiaji wa dawa za kulevya. Hata hivyo, video hiyo haijathibitisha wazi kwa umma chanzo kamili cha mkasa, kama ni tukio la kweli la nyumbani au sehemu ya matukio yamechochewa tu. Regina Daniels hata hivyo hajatoa tamko rasmi wazi kuelezea upande wake wa taarifa hiyo kama inavyodaiwa na mume wake. Madai ya Nwoko kuhusu wafanyikazi waliojeruhiwa, mali iliyoharibiwa na ufikiaji wa dawa za kulevya ni madai yaliyo wazi kwa vyombo vya habari, lakini hayajathibitishwa na uchunguzi huru. Je, una maoni gani ya matukio haya? Tuandikie hapo chini.